Moja ya stori kubwa ambazo zimegonga vichwa vya habari kutoka pale Afrika ya Kusini kuhusiana na kikosi cha Marumo Gallants ambapo kitacheza mchezo wa marudiano wa robo fainali dhidi ya Young Africans kutoka Tanzania siku ya kesho pale pale Afrika ya Kusini kwenye mji wa Rustenburg. Sasa taarifa zinaeleza kuwa kikosi cha Marumo Gallants pamoja na wachezaji wake wamegoma kufanya mazoezi leo baada ya kuwa wanadai malimbikizo ya posho zao, yani bonus za mashindano ya CAF Confederation Cup. Inaelezwa kuwa mchezo wao dhidi ya Pyramids FC ya Misri waligoma, ila viongozi walioahidi kwamba watawapa bonasi zao ambazo hawajalipwa mpaka sasa. Kikosi hicho cha Marumo Gallants kilitarajiwa kufanya mazoezi leo mchana saa 7 kamili kwa saa za Afrika Kusini kwenye uwanja wa Royal Bafokeng, lakini kutokana na mgomo huo wameshindwa kufanya mazoezi. Hii ni taarifa ambayo wengi wanaitafsiri tofauti. Wengine wanasema kuwa ni kama vile wanatengeneza sinema kuwafanya Yanga wa relax, pengine labda wasidili nao wajisahau kwamba tunakwenda kucheza na watu ambao waligoma jana kufanya mazoezi, kwa hiyo wanaweza wasiwe vizuri sana. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi kusema kuwa huenda ikawa na ukweli mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia Marumo Gallants msimu huu kwenye ligi yao hawako vizuri sana, kwa hiyo focus yao kubwa ipo kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo inawezekana kuwa kwamba walikuwa na lenga labda kupata fedha nyingi zaidi kupitia mashindano haya ya CAF, na hii kutokana na taarifa kwamba hawajalipwa fedha zao. Kwa hiyo ni kama vile wanashinikiza kwamba walipwe fedha zao haraka, kwa sababu wakiangalia ni kama vile wamefikia ukomo kwenye michuano hii, kwa sababu baada ya kufunga goli 2 na Yanga hapa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kocha wa Marumo Gallants alisema kuwa umekuwa ni mlima mkubwa sana, kwa sababu wangekuwa wamefungwa goli moja wangesema wanaweza kwenda kupindua matokeo, lakini magoli mawili dhidi ya Yanga ni magoli mengi ambayo pengine yanakuwa ni mtiano mkubwa sana kwao. Kwa hiyo wanasema kuwa inawezekana kugoma kwao huku ni kama vile wanawashawishi viongozi wao, wanawalazimisha waweze kuwapa fedha zao, kwa sababu wanaona kabisa kwamba wamefikia ukomo kwenye mashindano haya makubwa barani Afrika ambayo wamefikia hatua ya nusu fainali, na ukiangalia kwenye nafasi yao kwenye ligi ni ya 16. Kwa hiyo ni kama nafasi moja tu hivi waweze kushuka daraja, wanawabakiza mchezo mmoja ambao utaamua hatima yao. Je, wanaendelea kubakia kwenye ligi kuu ya Afrika ya Kusini au wanashuka daraja? Kwa hiyo wanafanya hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapatiwa stahiki zao mapema kabla mambo hayajabadilika. Kwa stori zaidi zitakazoendelea kutokea pale Afrika ya Kusini, endelea kusogezea, usisahau kusubscribe na kutana on post notification.